Mimi naitwa Alan Mongi, mkazi wa Arusha, shabiki wa Simba.
Jana uliangalia mechi wapi?
Mechi tulipambana kweli kupata ushindi, lakini ilitokea bahati mbaya.
Ulikuwa wapi muda huo mnafunga na Chasambi anasawazisha?
Niliangalia mechi mwanzo mwisho. Ila yule dogo alikosea. Alikosea
Alikosea kwa sababu gani unaona kwamba alikosea?
sababu ukiwa katikati ya maadui, kwanza yeye hakuwa katikati ya maadui, karibu katikati ya uwanja, huwezi rudisha mpira kwa kipa. Yeye alikosea. Hiyo ni makosa ya kibinadamu, tunatamsamea wana Simba, lakini alikosea.
Alipaswa kufanya nini?
Alichopaswa kufanya, angempasia Shomari Kapombe ambaye alikuwa karibu yake, au angepeleka mpira mbele.
Si ndo wengine wanasema kwamba pengine bado ni mchanga, hajakomaa vizuri kwenye timu ya Simba. Hilo pia unaliona?
Hapana, mchezaji mzuri anacheza vizuri, ila ni makosa. Makosa yanatokea kwenye mpira.
Pengine sasa mmeshashushwa, nini hasa ambacho kipo kichwani mwenu sasa hivi? Pressure ni kubwa kwa mtani ambaye sasa hivi ndio yuko anaongoza ligi.
Wala hatuna pressure. Sisi tuna imani tunaweza kurudi kileleni. Kwa sababu kwanza angalia alikuwa tupita kwa pointi ngapi? Pointi 5. Katupita kwa pointi 5, kaja kapoteza zote, sisi tukawa tunaongoza kwa pointi 1. Kwa hiyo nimebaki moja ile ile tu. Kwa hiyo hiyo haitupi wasiwasi wana Simba.
Wenyewe wanasema wakipanda pale kushuka sio rahisi.
Huyu tutamshusha. Tutamshusha na tutamshusha kabla hatujakutana kwenye dabi. Lazima tutamshusha.
Timu gani ambayo unaona akikutana nayo lazima adondoshe point?
Wapo wengi. Kwanza kwa Azam mwenyewe anapigwa. Tabora yenyewe anaenda kwao anapigwa. Kwa hiyo ule uwezo wa kushuka bado atashuka. Na sio lazima mpaka tukutane tuseme ndo atashuka. Sisi tutamshusha kabla hatujakutana naye.
Kwamba ukiangalia Yanga unaona uwezo wao umepungua au ni nini mpaka unasema kwamba lazima wadondoshe point?
Yaani Yanga uwezo wao bado. Kwanza Yanga ni wazee watupu sasa hivi, tofauti na Yanga iliyopita. Yanga iliyopita kweli ilikuwa nzuri, lakini Yanga sasa hivi inafunga kwa juhudi. Yani kwa juhudi, lakini sio kama Yanga tulikuwa tunaijua enzi zile.
Mzee pale Yanga nani ambaye akija Simba labda apati namba?
Yaani Yanga pale naweza kuambia wachezaji labda watatu tu ndo wazuri.
Wachezaji watatu kikosi kizima.
Hao wengine hawa ni kama kubebwa tu. Sababu ukiangalia Banka alipewa kadi 3.
Nani na nani?
Zile kadi 3 walipoteza mechi mbili ya Tabora na Azam, kama una kumbukumbu nzuri. Ina maana yule ni mchezaji tegemezi, akiwa hayupo lazima wafungwe. Unaona, mwingine anaweza kumwambia huyu Mzinze. Kidogo. Unaona, lakini hao wengine wote ni juhudi tu.
Sawa.
Na sisi Simba si bado tunajenga timu. Hata tusipochukua kombe, tuko tunajenga timu. Sababu sasa hivi tumefikia asilimia 58. Huku tunajenga timu, tunafanya mazoezi kwenye ligi, tukitoka tunaenda kucheza mabingwa, kule ndo tunacheza mpira. Huku tunajenga timu.
Kwa hiyo malengo yenu nyinyi hata mkipoteza haina shida, nyinyi mnajenga timu.
Kombe tunalitaka.
Sasa unalitakaje?
Tokea tukalikosa haijalishi. Lakini kombe tunalitaka.
Du, na kikosi unaamini kwamba kipo cha kuweza kufanikisha hilo?
Kikosi cha Simba ni kizuri wala kina mashaka. Kuna vijana wadogo pale wanapiga kazi nzuri tu na inaonekana.
Ndio wao wenye makosa uwanjani wanajifunga.
Ni baadhi, ni wachache tu. Lakini ukiangalia kwa mchezaji mwingine mwenye makosa zaidi Simba ni nani? Ukiangalia Che Malone Fondoh ndo alifanya makosa kama hayo. Hayo hayo ndo amerudia jana Chasambi. Sema sasa ya Chasambi ni kubwa kuliko la Che Malone. Kwa sababu Chasambi ile yani ni hakulishindwa kutumia akili. Mpira huwezi kuwa katikati ukarudisha shuti kali kama kwa kipa kama vile ndo unampigia adui. Ile alifanya makosa.
Ulionaje mabadiliko ambayo aliyafanya mwalimu? Aliingia Mutale, mmoja kati ya wachezaji ambao wanalalamikiwa kwamba viwango vyao bado havidhihishi. Mutale, Mukwala wakaingia. Kuna kitu gani cha tofauti ambacho ulikiona?
Walifanya mabadiliko yalileta tofauti kubwa na tumekosa goli nyingi. Angalia hata dakika za mwisho wachezaji walichanganya, ilikuwa ni goli tukalikosa. Kwa hiyo haikuwa bahati yetu jana. Haikuwa bahati.
Unaamini kwamba kuna wachezaji Simba inabidi wapishe ili timu ijijenge vizuri zaidi?
Kwa sasa hivi labda sidhani. Kikosi ni kizuri. Haina haja ya mabadiliko. Ni kikosi ni
Hata kwenye usajili.
kwenye usajili labda ikitokea usajili, lakini naona mimi kama cabinet imetimia.
Kwa majina naitwa Juma Msangi, shabiki wa Yanga, Dian Africa.
Mabingwa.
Mabingwa, mabingwa, mabingwa siku zote.
Ubingwa msimu huu upo?
Upo, tumeshampita pointi moja. Ina maana pale hatushuki tena pale.
Kwamba ndo mnakaa pale pale?
Pale pale na tarehe 8 tunamla. Mimi sinasema sasa.
Una uhakika gani kwamba tarehe 8 mtawala?
Ule ni kibonde wetu.
Mai wenu.
Mai wetu yule, yani siku zote akija tu hata aje saa 8 usiku tunamkandika naondoka.
Sawa bana, juzi hapa kulikuwa na goli ambalo Diarra aliruhusu wakaongea, lakini jana pia wao Chasambi amejiweka. Una nini cha kuzungumza? Wakawa wanashindanisha lipi ni goli bora. Kwako wewe lipi ni goli bora?
La Chasambi ni goli bora. Kwa sababu Chasambi bwana yule mtoto bwana ametufurahisha. Kwa sababu amemtungua Kamara ikatoka 1-1, tukawa tumesogea ile alama ambayo tulikuwa tunataka tupande kileleni. Ina maana wangeshinda ile mechi, sisi sasa hivi tungekuwa bado tuko nyuma yao. Ila mimi naamini la Chasambi ndio goli bora kuliko la Diarra.
Kwa hiyo Yanga hamna uwezo wa kutoka kileleni mpaka Simba wafanye makosa kama hayo.
Hapo hatuchomoki. Hapo hatuchomoki kabisa. Hapo kama ni mwendo mpaka ubingwa, hatupotezi pointi yoyote ile. Simba tukutana naye tunampiga. Hao wengine waliobaki hamna kutusumbua. Tabora alituotea kipindi ile bado tulikuwa tujajipanga.
Aliotea wapi ndugu yangu? Goli tatu zote mmeotea?
Gusa achia alikuwa bado hajatengeneza gusa achia ile.
Sasa gusa achia hayupo.
Hayuko, amekuja mashine nyingine. Ile sasa sio gusa achia, ile ni zaidi ya gusa achia ile sasa.
Kwamba itakuwa nini?
Ile ni moto, moto kote mbali. Ile wenyewe Simba wanaitambua.
Bana, ubingwa unauona wazi wazi.
Huu ubingwa tunachukua. Yaani hauna kipingamizi. Nani atakaye tuzuia ubingwa hapa? Kwenye timu zilizobaki nani? Hebu niambie wewe nani atakaye tuzuia?
Nakutana na Simba lakini pia mtacheza na Azam.
Mbovu, yule ni wa kwetu. Azam mwenyewe alituotea siku ile.
Azam anaotea siku zote?
Kwani alitufunga mara ngapi? Kwenye hii ligi Azam ametufunga siku mara 3 nadhani. Lakini si yule ni wa kwetu tu.
Mimi ni naitwa Alex Tade Magweti. Ni mkazi wa Arusha. Mimi ni shabiki wa Simba.
Simba kindakindaki.
Mimi ni shabiki wa Simba kindakindaki.
Mechi ya jana umeonaje?
Mechi ya jana ilikuwa nzuri na walicheza mechi kubwa. Simba wamecheza mechi kubwa, hata Fountain Gate wamecheza mechi kubwa. Wasema tulikuwa tumepata ushindi fresh, imetokea bahati mbaya tu ile kuhusiana na Chasambi kurudisha mpira kwa kipa ukaingia golini, ile ni bahati mbaya. Sisi tunategemea mazuri mbeleni. Ndio.
Mashabiki wengi wa Simba mnaonekana kama kile alichokifanya Chasambi muda wote wa mchezo kilikuwa kizuri, lakini kile alichokuja kukifanya kikawagharimu, ni kama mmeondoa mazuri yote ambayo ameyafanya katika mchezo huu.
Sio mashabiki wote. Kuna mashabiki wanaojua mazuri ya Chasambi na kuna mashabiki wasiojua mazuri ya Chasambi. Ndio wale wasiojua mazuri ya Chasambi wenyewe watamchukulia kwa ubaya, lakini sisi tunajua ile ni bahati mbaya kwa sababu hakukusudia. Angekuwa amekusudia angekaa karibia na kipa na angefunga goli. Lakini yeye alikuwa mbali, alitoa kwa nani mpira kwa kipa, ikawa bahati mbaya mpira ukaingia golini. Kwa hiyo Chasambi yeye anacheza mwanzo mwisho, ni mchezaji mzuri na tunamwamini. Ile limetokea bahati mbaya. Mbona ilishatokea kwa Shemaloni kurudisha mpira na akatokea mabaya kama hayo, lakini bado Shemaloni bado anaeleweka tu na ni mchezaji mzuri na tunamwamini. Hata Chasambi naye tunamwamini. Ndio.
Kupoteza alama mbili kumewashusha au mmesalia pale pale nafasi ya pili na wenzenu wamepanda wako nafasi ya kwanza sasa hivi, tofauti ni alama moja. Hii inawatengenezea mazingira gani kuelekea kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara?
Mazingira ya kutoa ubingwa kwa sasa hivi bado, kwa sababu mechi ziko nyingi. So unajua hizi timu ndogo zenyewe zinakamia timu kubwa. Yaani tukumbuke Yanga amepigwa na Tabora 3 na sisi tumeenda kumpigia Tabora 3. Sasa tunamuona kama vile Tabora kwamba yeye si kwetu sisi tunamuona hana ubora, lakini kwa Yanga alionekana bora. Ina maana kwamba sio bora. Ni bora, lakini sisi tumempiga, yeye kampiga Yanga. Ukirudi nyuma ukiangalia Fountain Gate alipigwa na Tabora, lakini leo hii Fountain Gate wamekuja kutudindia. Tumepata ushindi kwa tulikuwa tunapata ushindi kwa shida. Kwa hiyo ni mpira tu, yani katika hizi timu ndogo kuna upande mwingine zinakamia, kuna upande mwingine zinashindwa kukamia.
Mnajiona mkirejea kileleni?
Tuna uwezekano huo wa kurejea kwa sababu ni pointi moja. Wenzetu wakipata draw, sisi tukashinda, tunarudi tena pale pale.
Yanga ukiangalia unaona kuna mechi gani ambayo inaweza ikatoa draw?
Zipo, hajacheza na Tabora, hajacheza na Fountain Gate, hajacheza na Azam, tujacheza naye sisi. Mechi ziko nyingi bado. Ziko nyingi, nyingi sana. Ndio.
Neno la kuambia mashabiki wa Simba ambao ukiangalia wengine ni kama wanaona shughuli ishakuwa pevu, yani wanapiga hesabu Yanga aki sisi tuki, mambo yanakuwaje?
Tusikate tamaa, kukatia tamaa njiani mwanajeshi akimbii umande. Ndio.
Mwanajeshi ni mbele kwa mbele.
Si mpira?
Dada, sikize nikwambie. Unajua kila mkoa ukitoka hapa labda ukienda Dar es Salaam au Tanga au wapi, wana mazindiko yao. Sawa? Hata kule nani pale Manyara pia wao wana mazindiko yao. Ushaelewa? Na kila uwanja unaoenda kucheza mpira wale wenyeji wana mazindiko yao. Kwa hiyo ukashangaa. Wao ukiwatoa pale ukawaleta labda Arusha Stadium hapa. Yaani wanarua tena nani? Tena bao nyingi sana. Pale kwao ukienda kucheza pale, ukiwafunga goli moja ni kwa shida.
Kwa alichokifanya Chasambi ni zindiko lile limemwokoa.
Zindiko lile ndio limefanya yote hayo. Pambana wapi?
Lakini inaonekana kabisa ka receive mwenyewe kapiga.
Nakwambia hivi. Sasa nataka nikuulize. Hata ile ndio maana nakwambia zindiko unajua nini? Wewe unachanganyikiwa. Hamna mtu anayekushambulia adui. Sawa, unafunga hamna adui aliyoko nyuma. Unafunga mwenyewe. Sasa uziona nini?
Kwa hiyo sasa, mfano Simba wakienda na kwenye kiwanja kingine hali inaweza ikawa pevu.
Yaani, Simba wakitoka pale wakacheza wakutana na hawa jamaa.
Mazindiko.
Hawa jamaa wanaloa nyingi. Yaani wataloa nyingi za kutosha.
Kwa maana hiyo hata vile viwanja ambavyo Simba walikuwa wanacheza wakishinda na wenyewe walikuwa na mazindiko yao.
Wapi? Wao Simba sasa na nikosa walokosea wao. Hawakuona sio wazee wao kwanza kabla sio hawajaenda kule.
Kabla ya kwenda hapo Manyara.
Manyara ungeona wazee wao ingekaa waangalie waongee wamulike ndio waende. Sasa wao walifanya Wamejiendea tu.
Wamejiendea tu.
Changamoto sister.
Mpira una mambo mengi. Hasa Simba ina maana ili awe bingwa na yeye anatakiwa aingie huko.
Asilimia kubwa sio hiyo, lakini mara nyingi kwenye mpira unavyoona labda Simba na Yanga, mmoja akizidiwa anaachia, mwingine akizidiwa anaachiwa. Hawafanyaji hivyo hivyo, nakueleza. Na mpira wa Simba na Yanga mara nyingi ni uchawi. Sijasema ni nini, kwa mimi binafsi.
Na maoni yako.
Maoni yangu, mara nyingi Simba na Yanga mpira wao ni uchawi.
Kwa mfano Simba sasa hivi ameenda shirikisho, ameroga.
Wapi?
Anacheza shirikisho, si huko?
Nielewe, nisikilize hoja naelewa. Wao kwa wao.
Wao kwa wao wanapokutana.
Ni matiburi kibao.
Kwa hata idabi inayotarajiwa hapo tutarajia.
Yaani pale.
Watu watavunja nazi.
Yaani baada ya siku tatu nne mzee watu wako nani wako kwenye bao zao wanaangalia, wanapiga bao. Wanaangalia. Yaani labda leo ni lini? Leo si Ijumaa.
Leo Ijumaa.
Labda mechi labda ni Jumatano ya wiki ijayo. Watu walali kwenye bao.